People shouting from above.
Hao vijana wakati walicroach na wakaimba hoi ho.
We saw other enemies coming from Kabongo.
Wakati shahidi wa kwanza alipokuwa akitoa ushahidi wake hapo jana, masikio ya kila mmoja yalikuwa wazi na ndiyo maana hayakupitwa na jina lililotaja Stephen Chemalan kama mmoja wa wale waliohusika katika kuteketeza kanisa la Kiambaa tarehe 1 Januari mwaka wa 2008. Stephen Kipleting Chemalan ni afisa wa bunge la kaunti ya Uasin Gishu. Mwaka wa 2007 Chemalan alikuwa mwanasiasa wa chama cha ODM.
Yeye huitwa Stephen Kipleting Chemalan. Pahali pale alikuwa amesimama kulikuwa na wale waliokuja wakiakisha ile moto.
Shahidi huyo aliyenusurika katika mkasa huo wa moto katika kanisa la Kiambaa aliiambia mahakama ya ICC kuwa alimuona Chemalan akiwa amebeba kibuyu akiwaelekeza vijana waliochoma kanisa hilo. Mwaka wa 2009 Chemalan alishtakiwa kuhusiana na maafa yaliyotekelezwa katika kanisa hilo la Kiambaa, lakini jaji wa wakati huo katika mahakama ya Nakuru alimwondolea mashtaka hayo kwa misingi kuwa polisi hawakufanya uchunguzi wa kutosha kumhukumu. Aliondolewa mashtaka hayo pamoja na wenzake ambao ni Julius Rono, Emmanuel Kiptoo na Clement Lamai. Kwa sasa kusikizwa kwa kesi ya naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha redio cha Kass Joshua Arap Sang kunaendelea katika mahakama ya ICC. Victor Wetende, Citizen Nipashe.